Uchaguzi huu wa 2022, Mheshimiwa Kalonzo, ilionekana machoni pa watu wengi kwamba ni moja kati ya chaguzi ambayo ilikuwa ya wazi na huru, na tuliona hata wasimamizi wa uchaguzi kutoka mataifa mbalimbali walikiri kuwa uchaguzi huu ulikuwa wa wazi zaidi. Lakini hata kwa upande wenu watu wa Azimio mlikuwa na sapoti kubwa kutoka kwa rais aliyekuwa madarakani, na ikapelekea kwamba mlikuwa mkipata sapoti kutoka Ikulu kwa maana ya deep state, kama ambavyo wapinzani wenu kwa wakati huo walivyo sema. Imekuja kuwashangaza watu walio wengi ya kwamba hata upande alikokuwa anatoka Rais Uhuru Kenyatta ambaye vile vile alikuwa madarakani, alikokuwa anatoka mgombea mwenza Martha Karua, watu wa Kenya Kwanza waliwashindilia mbali.
Umewahi kusikia jambo ama sijui kwa Kiswahili whistleblower ni nani? Mpiga firimbi ambaye kwa sheria zetu yeye anakuwa protected. Whistleblower baada ya mambo yao yote ambayo wameyataja hapa, sijui deep state, sijui nini, sijui uwazi, hao observers wale ambao hawakuelewa na mambo hayo wengine, kutamka kwamba uchaguzi ulikuwa wa wazi, wa haki na uwazi, kwa sababu walikuwa wanategemea uamuzi huu wa Mahakama Kuu ambao nimekuelezea wazi kwamba haukuridhisha. Hata sasa wanasheria wote wa Kenya wanajua mambo haya. Kwa hivyo kando na hayo, ilibainika kisha baadaye kupitia whistleblower kwamba haki ndio hii kutoka Mlima Kenya anakotoka rais mstaafu sasa Uhuru Kenyatta na Martha Karua mgombea mwenza wa Raila. Kumbe wetu wananchi waliwapigia kura, lakini kwa sababu ya mitandao vile walikuwa wanarusha mambo haya na kutokuwa na maagent ambao walikuwa wamenunuliwa, maagent wengine wananunuliwa, lakini hiyo pengine sio, hatuwezi kusema kuwakosoa wana KK.
Hii inaonyesha kwamba hamkuwa na usimamizi imara kwa upande wenu.
Hiyo inaonyesha, lakini kando na hayo wananchi waliwapigia kura kutokana na report ya whistleblower. Kwa hivyo ukweli ndio huyo sasa, na ndio watu wa Kenya wanasema tufungue ile server tujue ukweli kwa wapi, under freedom of information Article 35 ya katiba. Pengine wewe kama jirani Mtanzania huwezi kuelewa shida iliyoko hapa, lakini tuwashukuru kwamba bado mnafuatilia kama wenzenu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na yanayofanyika Kenya hii lazima yanawadhuru kwa njia moja au nyingine, biashara na mambo kama hayo.
Kibiashara, kidiplomasia,
Kwa hivyo ukweli ndio huu ambao tuelezea, na tutazidi kufuatilia mambo haya kama ambavyo nitangulia kusema, kama hatuyatatui mambo haya sasa hivi itakuwa ni kazi bure kuwa na uchaguzi ama uchaguzi kila baada ya miaka 5, huku ikibainika wazi kama una mabilioni ya kuonga watu kusema hiyo pia ilichangia sana. Karibu tuwe na vita vya kijamii hapa, jamii ambayo mahasla wengine wanasema walala hai na walala hoi.
Rushwa na hoi.
Sasa walala hai ilionekana ni kina Uhuru na kina Raila hawa na wengine.
Akina Kalonzo,
Mimi mzazi wangu mimi natoka mbali, mimi sio katika kiwango hicho, mimi mlala hoi.
lakini umekuwa makamu wa rais.
Sasa walala hoi wameona vile wamedanganywa.
Hasla.
Hustlers wanamiliki sijui mpangilio wa Hustler Fund, sijui watafanyiwa mama mboga, ilikuwa wafanyiwa mama mboga.
Lakini muda bado ni mfupi.
Sasa shida kubwa,
Hawa watu hata mwaka mmoja hawajamaliza madarakani, Mheshimiwa Stephen.
yes, mwaka moja. Mwaka moja ni kitu kidogo.
Hata mwaka hawajamaliza madarakani.
Wasema wahenga walisema wiki moja kwa siasa ni muda mrefu sana. Hawa wamekaa kwa mamlaka karibu mwaka mmoja na wazi wamedanganya watu.
Au unataka kusema nyota njema huonekana asubuhi.
Hebu angalia vile wanavyoleta hata mambo ya kodi ambayo ni hali ya juu ya ajabu.